Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe. Unapoona ndoto hizi 12, jua wewe ungekuwa juu sana, ila unatendewa kwa akili. Sasa chunguza ni watu gani wako karibu yako wanakutendea kwa akili. Kusoma kitabu cha Waamuzi 5 na 6, tunaona Adoni-Bezeki aliwakata watu 70 vianda vyao vya mikono na miguu, akawaweka chini ya meza wakawa wanakula makombo. Kwa hiyo yeye akawa anafanikiwa kwa kutumia hao watu. Kwa hiyo unaweza kuwa unaibiwa na unatumiwa kiroho na watu ambao wewe hujui, kupitia vyakula unavyokula, kupitia vitu unavyofanyiwa kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Usipostuka ukatoka usingizini, utakuwa ni mhanga mkubwa kwenye maisha yako, na kila wakati utakuwa ni mtu ambaye unalia. Ndoto ya kwanza, unajiona mfungwa au gerezani au kwenye jumba au kwenye ngome fulani. Ndoto ya pili, ndoto unashangaa unazini au unakisi na mtu fulani. Tatu ni ndoto unaona mbwa au makahaba wanakufuatilia. Nne ni ndoto unaumwa na nyoka au na mdudu au na kiumbe chochote. Tano ni ndoto unaona mapanya yanakukimbiza. Sita, unaona ndoto matunda au mahindi au chochote ulichonacho kimeoza na au kimechukuliwa na maji, maji machafu au maji. Saba, unajiona mara kwa mara peke, uko uchi, umenyolewa nywele, upo kwenye matope au unatembea kwenye utelezi au unazama baharini na unashindwa kutoka. Nane, au unaona unaporomoka kwenye mlima au kwenye ngazi na unashindwa kupanda. Nane, unaona unaibiwa vocha, mayai, au unaona tisa, unaona unapewa kitu kibovu au cha bei ndogo kulingana na pesa uliyoitoa, au unapewa vitu vya kisasa, kwa mfano soda na mtu au keki. Hizo zote ni ishara kwamba mtu anakutumia. Kumbuka vile vitu si vitu asilia. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe kipindi anawalisha wanafunzi wake aliwalisha mkate usiotiwa chachu, sio vitu ambavyo vimetiwa chachu. 10, unashangaa rohoni unajiona kukata tamaa, una sweti, maskini, mtu asiyefaa. 11 ni ndoto kila mara unaona unarudi kijijini au primary ulikomalizia au sehemu ulikowahi kufanya kazi, kila wakati wewe ni kurudi. 12 ni ndoto unafeli mitihani mara kwa mara, au unashangaa madaftari yako yanaibiwa, au unashangaa unakosa darasa, unashangaa wewe unachelewa au unapigwa viboko shuleni. Hizo zote ni ndoto kwamba kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako, unachezewa. Unachohitaji ni nini? Ni kutubu dhambi zako, kuokoka kama hujaokoka, lakini pia kuhakikisha sasa unasimama vizuri na Mungu na kuacha uovu na kusimamia neno na kuwa tayari kuomba katika roho kwa kunena, na ili uweze kumpendeza Mungu. Kumbuka, mwanadamu asiyempendeza Mungu au anayezidi kuishi maisha asiyompa Mungu tukufu, huyo mwanadamu kuna possibility ndogo sana ya kushinda duniani. Lakini unapoamua kubadilika leo, ukaamini, ukaamua kupokea Yesu Kristo, ukaamini, ukaamua kuacha uovu na uchafu wote, na ukawa tayari kujitenga na watu wasio sahihi, basi Mungu atakuokoa, atakurehemu na ataweza kusaidia. Nawapenda. In Jesus name, shalom.